Pekee sana baada ya kutoka Kagera Sugar kwa wana Nkurukumbi na kuweza kurudi nyumbani. Siku zote unaambiwa mtu kwao bwana, amerudi Azam. Awesu Awesu 2015 ndio ilikuwa safari yake ya kutoka pale kwenda kunako vilabu vingine ilianzia, lakini mwisho wa siku amesign Azam FC. Sasa baada tu ya kusajiliwa na Azam FC, Dar24 kupitia Soka Base tumekuwa wa kwanza kuweza kuzungumza naye. Yapi anaweza akatuambia huku alikopita Madini, Mwadui, Singida, Kagera mpaka tena nyumbani Azam FC. Yapi ambayo amekutana nayo, kipi ambacho anaweza akatuambia mtaani kwao anamuita Lucho. Awesu Awesu imekuwa jina maarufu sana, sijui kwa nini lile la zamani likazimika, anaweza akatuambia. Mimi naitwa Somba na hii Soka Base Dar24, na siku zote nakukumbusha ukiwa unahitaji juisi, milkshake, shawarma, baga, basi unaweza ukafika hapa Real Burger. Leo tumeona tuje kupiga story hapa kwa sababu watu wengi sana huwa wananiuliza hivi Real Burger wanapatikana wapi? Nataka nikukumbushe pale kuna kama roundabout ama kuna junction, huku kuna magari yanaenda Mwenge, mengine Makumbusho, huku Makumbusho, huku Sinza, huku Mwenge. Natoa maelekezo kama meya ya jiji ili uweze kufahamu, ili ukifika hapo si wengine kama unahitaji kuja Real Burger basi usiweze kupotea. Na nambari zetu za simu ziko hapo, unaweza ukachukua kwa ajili ya kuweza kuagiza burger, milkshake, shawarma pamoja na juisi zenye ladha tofauti. Kama hauhitaji kuja hapa, basi burger zitakufikia mpaka hapo ulipo nyumbani kwako. Lakini ukihitaji kufanya miamala ya kifedha, tumia mfumo wa M-Lipa. Mfumo umeunganisha na huduma ya kutuma pamoja na kupokea pesa katika mitandao yote ya simu nchini Tanzania. Tovuti ni www.mlipa.co.tz na Instagram wao wanapatikana @mlipa_tz. Real Burger wanapatikana realburger_tz. Mimi naitwa Somba Awesu Awesu ndani ya nyumba. Tunaanza na juice, bismillah. Mzee, nakwaje?
Kama kawa.
Kinyonge sana. Ilikuwa safari ndefu kutoka Bukoba mpaka Chamazi.
Ilikuwa safari ndefu sana.
Sasa haja kutumia tiketi ya ndege ule mwewe mpaka Dar.
Nilikuwa nipo bado, nilikuwa niko na maandalizi ya kumalizia mechi. Nimeondoka na timu mpaka Morogoro. Morogoro ndo nikaondoka kwenda Dar.
Watu wengi wamekuwa wamepata mashaka kwa sababu hivi karibuni kabla hujarudi nyumbani, na maanisha kabla hujasaini Azam, wengi walikuwa wanajua Awesu anaenda Yanga.
Sasa
Awesu anaenda Yanga, ghafla tukaona Zawadi Mauya ameshatangulia, tukajua basi anayefuata ni Awesu. Mara mambo akaenda vice versa. Awesu akaanza, Zawadi akafuatia. Hivi mchakato ulikuwaje?
mchakato kwanza, timu ya kwanza kupata ofa ni timu ya Kagera yenyewe, na timu ya pili ndo ilikuwa Azam, na timu ya tatu ndo ikawa Yanga. Kwa hiyo nilikuwa niko navyo hivyo vitu, hakuwahi kujua mtu baada mimi nao waajiri yangu. Ndo hivyo tu. Kwa hiyo choice yangu mimi kwa muda huu nimeona pale pananifaa kucheza kwa sasa hivi.
Yanga alikuwa approach nani?
Yanga niliongea na engineer GSM.
Engineer. Na ilikuwa katika ile game ya FA ambapo ilitokea kadi nyekundu ya mauzauza, ama ilikuwa wapi?
Hapana. Hapana. Ilikuwa muda kabla ya pale. Sema ile mechi ndo ilizidi kuchochea kuwa yes ni yeye tunataka afanye hichi kitu.
Kuchochea. Kwa takriban miezi mingapi alikuwa amewahi kukutafuta nyuma?
Kunitafuta nani engineer?
Yeah.
Inafika miwili.
Wewe jamaa msiri sana. Miezi miwili, yani kama ningekuwa mimi hata wiki isingechukua.
Kwa nini?
Ningeanza hata kuposti. Yani ningekuwa tuna posti kidogo. Kama naenda Simba basi naandika mabingwa wa nchi hongereni sana. Kama ingekuwa naenda Azam ningesema basi lamba lamba zitahusika sana msimu huu.
Hamna. Sisi ni wafanyakazi, yani na kazi yetu sisi huchagui sehemu ambayo ya kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo hutakiwi, kwanza mchezaji hatakiwi aoneshe mapenzi na timu ambayo hachezei. Unatakiwa uoneshe timu na ile timu ambayo unafanyia kazi. Ya, sasa ukionesha mapenzi ya timu nyingine unajua Tanzania tulivyo.
Shida.
Kwa hiyo unawekewa challenge nyingine.
Na pengine watu waweza wakajiuliza pia kati ya hizi timu tatu, kwa sababu yenyewe ya kwanza ambayo walikuwa wakichezea Kagera walikupa ofa, Azam wakakupa ofa na Yanga nao watatu wakakupa ofa.
Yeah.
Nani alimzidi mwenzake? Ukiacha na pendekezo binafsi, yani kama mimi nataka niende pale, kuna maslahi, yani ofa ziwezi zikalingana, sababu hawaambiani kwamba twendeni tukamapproach Awesu.
Yeah. Yeah. Hapa hapa nilipochagua ndo hapa hapa ni nadhani ilikuwa iko juu zaidi ya
2015 unaondoka unaenda Madini.
Katika mechi ambayo mimi niliona, nisiwe muongo, yani kiwango ambacho hakijawahi kushuka, game ambayo mlicheza na Simba, nakumbuka kwenye FA uliingia sabu kama haikuwa sabu, utanikumbusha, lakini haukumaliza basi.
Sasa ya, nilianza sikumaliza.
Ya, haukumaliza. Ulikuwa ni mpira mwingi mno, na watu wengi wanasemaga wachezaji wakikutana na hizi timu mbili ama hata tatu, yani Simba, Yanga, Azam, wataonyesha kiwango cha juu ili waende pale, alafu mwisho wa siku itajulikana mbele ya safari. Kipi ambacho watu hawakifahamu kilichofanya uendelee ku maintain status yako ya performance toka kipindi kile mpaka sasa? Kwa sababu ukizungumzia Madini, Mwadui, Singida, Kagera, sijaona Awesu akishuka.
Unajua sio kwamba kila mchezaji kwanza anahitaji kucheza Simba na Yanga, hata kama kweli wapo wanaohitaji hivyo, yani wanafanya kazi ili wafikie timu hizo mbili, lakini kuna wachezaji hawakuwahi kupita Yanga wala hawakuwahi kupita Simba wala Azam, lakini wako nje ya nchi. Hilo la kwanza. Kwa hiyo mimi binafsi sio kama nilicheza kwa sababu eti nionekane nicheze timu. Ikija bahati umejaliwa, basi unaweza kushikilia fursa ambayo umeipata. Ila sikuwahi kucheza kwa sababu nacheza na Simba na mimi mwakani nisajiliwe Simba. Hapana, nacheza kwa sababu kile kitu ambacho nakifeel ya kazi yangu ndo nakifanya.
Ni kazi yako kwanza.
Mimi nafanya kazi yangu, sichezi kwa sababu ya mtu, kwa sababu mwisho wa siku tulishindwana tena pale pale na Simba, lakini sikuendelea na Simba, niliendelea na maisha mengine. Kwa hiyo sichezi kwa sababu ya Simba au sichezi kwa sababu ya Yanga au ya.
Baada ya ile game na Madini ile.
Kwa hiyo sichezi kwa sababu ya timu, nacheza kwa sababu ya mimi binafsi, ni kazi yangu naipenda. Yeah.
Ndo zile milioni 30 na ngapi?
Hamna.
Sawa. Safari ya kutoka Madini ilikupeleka mpaka Mwadui na performance ikawa inazidi kupanda.
Yeah.
Na nadhani pengine walianza kufuatilia tena wananchi, labda kuanzia pale, kama si pale basi kutoka kwingine. Umekuwa ukiwafunga sana, na miongoni mwa magoli ambao wanafunga hanaga utata. Yaani goli unaliacha kule, unakata nje ya box, unawatungua.
Yeah.
Kwa namna gani siri ya performance ukiacha mazoezi, nani ambaye alikuwa anakutia moyo, lakini pia yupi unamtazama kama mentor wako?
Wapo wachezaji wengi kwanza nawaangalia, alafu kuhusu kiwango unajaliwa ukipenda kitu na ukihitaji kitu. Mimi bwana nipo hapa nahitaji kufika pale. Pale panahitaji nifike, nifanye nini, niache nini, niwe vipi ndo nifike pale. Hivyo ndo ninavyokuaga mimi katika maisha yangu. Yaani mimi nina wivu sana wa maendeleo ya mtu ambaye anafanya kitu kama changu. I mean, sina wivu wa kuwa mbona anapata, ngoja niende kwa mganga nikamloge. Hamna wivu wangu, kwa nini yeye anafanya mimi nishindwe?
Na kibongo bongo ipo kwenye mpira?
Ya vipo. Yaani mimi binafsi hata kama sichezi naye timu moja, kwa nini huyu yuko hapa afu anafanya kile ninachofanya mimi?
Sure.
Kwa nini siwe mimi pale? Kwa hiyo mimi mwenyewe najitoa, najituma ili nifike yale malengo. Yaani huo ndo wivu wangu mimi wa kimaendeleo. Ndo maana mpaka leo nipo, nataka na sio hapa kama ndo nishamaliza, hapana. Mwenyezi Mungu atanijalia, nitaangalia tena mbele kwa sababu nilitaka kiwe kama kituo. Sasa tayari nishafika kwenye kituo. Kwenye kituo safari imeanza. Sio kama kwenye kituo unayaacha mabasi yanapita, ndege zinapita, wewe ukakaa tu. Lazima umefika kwenye kituo unatakiwa uondoke.
Sogee mbele.
Hivyo ndo nilivyofika mimi. Na mimi mtu mmoja bwana, naheshimu sana uwezo wa mtu, awe amenizidi, awe hajanizidi. Mimi naenda Mwadui, kwanza sikupanga kuwa naenda kucheza kwa sababu nilikuwa natoka daraja la pili. Nilienda pale nilikuta watu ambaye wako kwenye ramani ya timu, ramani ya Tanzania, kwa sababu nimekutana na Abdalla Seseme, mtu ambaye nampenda katika maisha yangu, role model wangu, yani napenda kumwangalia.
Baadaye ukaja ukacheza naye.
Yeah. Nimekutana na mtu kama Awazi, captain wangu, mtu ambaye namheshimu sana. Yani nimekuta nafasi zangu ninocheza mimi ni watu ambao wapo. Kwa hiyo sikutaka kucheza moja kwa moja, nilitaka nikae kwenye 18. Yani 11 wacheze, wasabu nipo.
Yaani kwamba kati na wewe
Sitaki kucheza kwa sababu kuna watu ambao nawaangalia wamenizidi uwezo, wamenitangulia. Nilikuwa nawaangalia wao wanafanya nini mpaka wanaendelea kucheza ligi kuu, na mimi nikija nafanya nini? Ya alhamdulillah, nimefika pale nimeangalia hivyo, mwisho wa siku na mimi nikaingia kwenye ramani.
safari ya Mwadui kwenda Singida.
Safari ya Mwadui kwenda Singida, yani ni msimu ambayo niliujutia katika maisha yangu ya mpira, ni msimu ambao nilijilalamikia kwa sababu kitu ambacho nilichokitarajia kwenda Singida sicho kitu ambacho nimekikuta.
Kwa nini?
Unajua umetoka sehemu chini, unasogea juu kidogo, unatarajia kuna kitu unaweza kukipata.
Naam.
Ya, unajua mnatuhoji sasa hivi, lakini mwisho wa siku mnataka kuona tunapolala, mnataka kuona tunatembea nini.
Yeah, sure. Yani unanufaika vipi na kile ambacho unakitolea jasho?
Ya, nanufanyika ya. Kwa nilitegemea kwanza pale pale kuwa nikifika pale nitakuwa na hichi au nitafikia level hii, lakini sivyo nilivyo kwenda pale na nilipokikuta kile. Ndio najutia hicho tu, kwa sababu ni timu ambayo sikupata mechi nyingi za kucheza, ni timu ambayo nimeumwa sana, ni timu ambayo yani
Lakini wakati ule wewe unacheza, si ndo kulikuwa na tuseme support ama kulikuwa kama na msaada fulani kutoka kwa Mheshimiwa Mwigulu Nchemba?
hapana, mi kusema la ukweli, yani Singida United hakuninufaisha kwa kitu chochote. Ila nashukuru walinisogeza sehemu, kwa sababu nilikuwa sitembelei usafiri, nikatembelea usafiri kupitia wao.
Walikusogeza sehemu.
Nilikuwa sina eneo langu, nikawa na eneo langu. Nilikuwa yani napanga chumba labda cha 40,000, lakini nimepanga sehemu ambayo naendelea kupanga mpaka sasa hivi.
Yaani ulikuwa unapanga chumba kimoja, ukiamka kila kitu chako umekiona.
Yani ya kipo kila kitu ndani, kila kitu umekiona.
Sure.
Ila niliposajili kule kuna kitu kimeongezeka tena. Kwa hilo namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ila walifanya kunitoa kwenye ramani, sijui yani sijui niseme nini. Kama nilienda alafu nikakaa nikajilaumu.
Yaani samani kukutoa kwenye ramani kivipi na ilikuwaje mpaka ukajilaumu?
Ulikuwa sio msimu mzuri kwangu. Unajua si wachezaji tunajuana.
Majeraha ya mara kwa mara, kukosa nafasi, ama
Ya kukosa nafasi, majeraha ya mara kwa mara pia inisababisha, kwa sababu msimu mmoja ambao nimekaa mimi Singida walibadilishwa walimu takriban watatu. Kwa hiyo kwa mchezaji inakuwa sio nzuri.
manake kila mwalimu anakuja na yake falsafa yake.
Kila mwalimu anakuja na falsafa ya. Kwa hiyo iliniondosha kwenye ramani kwanza hicho, iliniondosha kwenye, niliumwa sana Singida, niliumwa sana. Na mechi nilizocheza nahisi pia nazihesabu.
Maradhi ya kawaida tu.
Maradhi ya kawaida.
Mbona umecheka? Au kuna maradhi ambayo ukienda hospitali unaambia bwana wewe uko mzima, nyumbani uko mzima, ukiingia uwanjani mara nyama za paja, mgongo, kiuno, mbavu, mabega, shingo.
Nimefurahi. Nilienda hospitali sehemu moja, sio hospitali, sehemu moja ya hospitali ya mtu binafsi kwa Gilbert.
Na
Nilienda nikawa naenda narudi naenda, ila hali ikawa vile vile, napata afadhali leo nakimbia, ila nikikimbia bado. Kwa hiyo nilipona kwa njia nyingine, sio ya hospitali.
dua nyingi sana.
Yeah.
Chinja ng'ombe kama sita hivi. Bwana anaitwa Awesu Awesu. Mengi sana watu wanakumbana nayo katika harakati za utafutaji. Ila tu utakuja kuyafahamu endapo siku akiamua kufunguka, na unakuja kujua kwamba mpaka mtu anapofika pale basi si rahisi na wala si kazi nyepesi sana kuona mafanikio yanapatikana kwa urahisi tu kama wanavyozani. Safari ya kutoka Madini kwenda Mwadui kwenda Singida kulikuwa na magumu katikati, mwisho wa siku Kagera Sugar. Mecky Maxime ama ni nani aliyesema huyu jamaa basi aje hapa?
Unajua ndio maana nikakwambia niliujutia msimu wangu kwa sababu ya vitu vingi.
Naam.
Mimi kabla ya nilipomaliza kucheza Mwadui, kuna viongozi alhamdulillah wa Yanga walinifuata wakani approach, lakini ya wapo walinifuata wakani approach, kuna hichi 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 hichi, ila nikikaa na watu wananiambia bwana hivi wewe umri wako hivi, okay okay okay, itakuwa.
Naam. Kama jamaa alikuwa anakufukuzia tangu kitambo.
Kabla ya Yanga au Singida, chaguo la kwanza la Mecky ilikuwa Awesu kutoka Mwadui kwenda Kagera.
Mpaka Kagera.
Ila nikasema hapa kuna kitu nitakipata, ngoja kwanza nikipate hichi then nitafanya hivi ya.
Nitasogea.
Kwa hiyo hicho ndo kilichofanyika, ila chaguo la kwanza ilikuwa, na ndio maana siku nyingine ilipokuja baada ya Mecky kunicheki na kuna mtu akanambia bwana Mecky anafanya hivi hivi, nikamwambia it's okay, niko na mkataba lakini pia inaweza kuwa free kwa sababu sehemu nilokuwepo na matatizo nao ya kifedha, kwa hiyo hawawezi kunishikilia kwa kitu chochote. Ya ndipo Nikasogea Kagera.
Meki ni kocha ambaye kwanza kijana na ukikutana na wachezaji wengi ambao wamepita katika mikono yake au wengine wapo katika mikono yake, hawasiti kukuambia ni kocha ambaye ana misimamo yake. Kwanza nataka kufahamu namna gani siku ambayo naambia kocha, brother, mimi napiga hatua naenda sehemu nyingine, na wakati mnazungumza haya hali halisi ilikuwaje? Manake ukimtazama nje ya pichi wakati mkiwa uwanjani anakuwaga mkali, usikute game inaendelea anaacha kuwaelekeza wale, anawaambia ni nyinyi, yaani kwamba na wewe nakupa nafasi wale wako karibu kule.
Ya. Unajua Meki ni mwalimu mwelewa. Pia na yeye anataka yani ufikie hatua kuona umeenda, kwa sababu hata tukiwa tunacheza anakuja anatutukana, unajua mtani sana, ya kawaida mtani sana.
Hilo kawaida sana, hilo kawaida.
We mtu fulani unashindwa kuchukua hela sehemu fulani, kwa nini usiende kuchukua sehemu fulani? Cheza hapa uonekane, toka nenda sehemu fulani kachukue hela. Hela zipo hazina wenyewe zile. Ya ni mtu wa kuongea hivyo. Kwa hiyo sijaingia moyoni mwake kama kusema nilivyotoka nikaenda sehemu fulani, na yeye anajua kuna kitu nimeenda kukipata na ananiamini bado kuwa unaweza kwenda kufanya kitu hata pale. Yani hakuwa na tatizo lolote, ingawa mi niliondoka bila mwalimu kujua kuwa nimeondoka, kwa sababu siku tunamaliza mechi akatuambia narudi na nyie Bukoba, tupo Morogoro, narudi na nyie Bukoba, ila mi sikuwa na kurudi Bukoba. Yani nikaambia nilimwambia tu mwalimu safari yangu ya Bukoba itakuwa ngumu, mi nitakuwa niko Dar, nitawasubiri Dar.
Haukuwa tayari.
Ila kwa mtu mzima ameshajielewa, sikuweza kumwambia pale pale.
Sure.
Ila baada ya kusaini, baada ya kumaliza kusaini nikampigia simu mwalimu.
Taratibu kabla hapo kwenye kusaini. Kwa hiyo wakati mnamaliza game na Yanga, mlikuwa wakati mnatoka Morogoro mnarudi Bukoba, ukasema basi mimi narudi Dar es Salaam.
Morogoro. Yeah. Mi mwenyewe nilirudi Dar es Salaam. Ya, nilirudi mimi mwenyewe Dar es Salaam. Timu ilienda Bukoba, baadhi ya wachezaji, sio wachezaji wote, ilirudi Bukoba. Kwa hiyo baada ya kumaliza kusaini nikampigia simu mwalimu wangu, nikamwambia mwalimu, huu ni mpira na sisi tunazunguka.
Huu ni mpira na sisi tunazunguka.
Yeah.
Bwana, hizi ni baga na huyu ni Jaki kutoka Real Baga. Ameona Awesu anazungumza muda mrefu sana, akasema ngoja kwanza tupoze ko. Bwana karibu, karibu. Hii ndio faida ya kupiga story na ndugu zetu hawa hapa Real Burger. Yani hakunaga maigizo. Sasa na wewe ukihitaji vitu kama hivi, bei rahisi kabisa.
Asante.
Wanapatikana Bamaga. Huu ni mpira na haya maisha.
Yeah, tunazunguka. Kwa hiyo unisamee kwa sababu ninachokipigania kila siku wewe unakijua na ninachotaka kufikia wewe unakijua. Mwalimu hutofurahi kuniona mimi nasifiwa na watu, naweza kufanya kitu fulani, mwisho wa siku nikaendelea kukaa nyumba za kupanga.
Sure.
Itakuwa sio kweli. Kwa hiyo nimefanya hichi, nimeona muda sahihi wa mimi kwanza kufanya hichi. Ila hapo ni nyumbani, pia nitarudi kwa sababu sikuondoka vibaya, na alhamdulillah viongozi, mashabiki bado wananipenda, na sidhani kama kusaini Yanga wamenichukia, wapi Azam wamenichukia. Hawakunichukia. Ila wapo walionipigia simu wakanipa hongera,
Kina nani hao?
mashabiki, viongozi.
Ulisha kuzungumza na Nyoso baada ya kusaini?
Sikuwahi kuzungumza naye, ila aliwahi kunitakia maisha mema mengine, all the best, najua unaweza, nenda kafanye kazi, usirizike. Hicho ndo tulichokitegemea, na unajua siku zote mti mwenye matunda hauchoki kupigwa mawe.
Sure, kwa sababu watu wanataka faidi.
Kwa ya Kagera ilikuwa nzuri sana, kwa tulitegemea yale lazima yatatokea.
Wakati unadondoka wino pale, maana niliona ile picha mzee baba wako hivi dole gumba limechafuka hivi mbele ya Popati. Hivi ilikuwa ni nyakati gani? Maana tunashangaa jioni picha mtandaoni.
Ile akati picha jioni mtandaoni na picha zenyewe muda wenyewe ulikuwa huo huo. Haukutumia muda mrefu nadhani, kwa sababu mimi nilitoka pale nikaenda,
Yaani umetoka nyumbani Magomeni, si ndio?
hapana, ilikuwa niko Tabata. Nilitoka Tabata nikaenda Mzizima. Kwa hiyo baada ya kutoka pale tu nilienda uwanja wa Mkapa. Nilipofika tu Nimeona simu nyingi, SMS, hongera hongera. Kwa hiyo muda ule ule ni muda mchache tu. Ilikuwa kama saa 11 hivi nadhani.
Mimi nilikuwa nataka utupe experience ya wakati una sign kwa mara ya pili, kwa sababu pale ni nyumbani, umerudi upya. Experience ile na utofauti na sehemu ambazo umepita baada ya kuondoka kwa mara ya kwanza.
Kwanza mimi ni mchezaji ambaye sikuwahi kuongea na uongozi wa timu yoyote wa vilabu.
Na
I mean, nahisi ni sijawahi. Kuna mtu ambaye anakaa ananiongelea, bwana meneja, mimi nakitaka hichi, nataka na hichi.
kama watu ambao wanakusimamia.
Yeah, ni mmoja. Kwa hiyo nataka hichi na hichi. Kwa hiyo wewe kaseme hivi na hivi. Kwa hiyo yeye anakuwa ni mjumbe wangu tu. Ila yeye ana uwezo wa kuniambia, mdogo wangu hichi acha.
So wajumbe wale wako wakata watu.
Mdogo, so wote. Alafu so kuwakataa, so wajumbe hao.
So wajumbe ambao unawafahamu, wale wajumbe ambao bwana Awesu Awesu tuko pamoja, 1 2 3 turuke, umeenda wewe, wao wamebaki. Mjumbe mmoja tu. So wajumbe wengi.
Yeah, kwa hiyo experience ya kufanya ujue mi huu msimu wangu wa nne huu ninoenda na Azam. Yaani ninoanza na Azam ni wa nne. Kwa hiyo nisha saini tayari, nisha saini mara ya kwanza, nisha saini mara ya pili, nisha saini mara ya tatu.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo hiyo ipo tu. Unajua hata gari ukiwa unaiendesha kila siku utakuwa unaizoea. Yeah, ndio hivyo hivyo.
Familia, mrejesho wa familia ukiachana na zile simu za marafiki, mzee ama bi mkubwa nani, ambao watu ambao wana siku zote support kubwa pia inapatikana katika familia, kwa sababu unatafuta kwa ajili yao na ndio maana ambako unafikia hapo.
Da. Alhamdulillah, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa wazazi ambao niko nao, kwa kunipa mama, kwa kunipa baba ambaye niko naye mpaka sasa hivi. Mwenyezi Mungu azidi kuwaweka, wazidi kuangalia mafanikio yangu, wazidi kula matunda yao ambayo waliandaa kipindi hicho. Mimi bwana, wazazi wangu ni yani shina la michezo. Mimi babangu mchezaji mzuri tu Zanzibar.
Naam, naelewa.
Ya akacheza mpira kwa mafanikio yake kwa kipindi hicho cha kwake yeye. Mimi mama yangu pia alikuwa ni mchezaji wa basketi, netball zote alicheza, akawa ni mwalimu kabisa. Ni wazazi vijana ambao wako na mie tangia nasema nataka hichi mpaka leo hii bado wako na mimi, na alhamdulillah wanaendelea kuwa na mimi.
Nyoka za Ikenge, nyoka anazaa nyoka, mtoto wa nyoka ni nyoka, baba mchezaji, mama mchezaji, mtoto nadhani anaweza akawa dancer? Hapana, ni player pia. Awesu, watu wanaweza pia wakapata ukakasi. Kwa namna gani umejiandaa kwa ajili ya ushindani wa namba kunako Azam FC?
Kila sehemu mimi hata timu yangu niliyotoka nilikuwa nacheza, lakini bado nilikuwa napambania namba yangu vile vile. Sio kwamba nacheza alafu kwa nini nacheza alafu nijikaze hivi au nifanye hivi, hamna. Nacheza lakini bado naendelea kung'ang'ania. Mimi maisha ya mpira nayajua, nimeshayaona. Timu kubwa kama hizi sikuwahi kucheza. Niliwahi kucheza Azam, lakini niliwahi kucheza Azam under 20. Nilikuwa naona ushindani, nilikuwa naona wakubwa wanavyofanya mpaka wanaendelea kukaa. Mimi namwangalia sana Abubakar Sure Boy, namwangalia sana ndani ya uwanja, namwangalia sana nje ya uwanja.
Naenda kushindana nao hao.
Kwa hiyo ni mtu ambaye nachati naye. Mi Sure Boy haifiki siku mbili bila kuchati naye. Erasto Nyoni haipiti siku mbili bila kuongea naye. Kwa hiyo ni watu ambao nawaangalia yani. Ndani ya uwanja wanafanya nini, nje ya uwanja wanaishije, wana nini? Yeah. Kumbe anaishi. Mimi usajili wangu huu Sure Boy anaujua kabla mimi sijasaini. Nilishamwambiaga ya mimi nafanya kitu fulani brother, vipi kuna kitu hichi na hichi na hichi.
Kwamba mimi nakuja hapo.
Choice yako nini? Kanambia mdogo wangu, najua kupambana unaweza. Maisha ya sasa hivi angalia na hela. Pata hela njoo, mimi utanikuta. Na nilishawahi kumwambia Abubakari kipindi nipo Mwadui.
Jamaa na roho ya kipekee sana.
Ya, nipo Mwadui. Niliwahi kumwambia babu, kwa sababu ni mtani wangu sana, pia muongeaji wangu sana. Nikamwambia babu, natamani sana siku nije nicheze na wewe. Akanambia naamini hiyo siku itatimia kwa sababu unajua mpira.
Inshallah.
Kwa hiyo siku hiyo namwambia, akanambia ulikuwa unalia sana kuhusu hii nafasi, njoo fanye kazi babu, tuendelee kuwa wote. Ambia sawa, haina shida. Erasto akati nataka kusajili, kabla sijasajili alikuwa anajua usajili, kwa sababu ni watu ambao muda wote naongea nao, wanajua mimi Erasto, mimi nikaa naye team B, yeye akiwa senior, mimi nikiwa team B. Ni mtu ambaye namwangalia muda, namwangalia ndani ya uwanja, namwangalia nje ya uwanja. Yeah.
Kwa Yanga alikuwa anajihangaisha tu. Awesu anaenda Azam. Wakulungu wa kitambo walikuwa wanalifahamu hili swala. Nimetania. Tukija katika maisha ya mpira kama mpira, kuna ushauri mwingi sana unaochota kutoka kwa hawa masinia, na kipi ambacho hutakuja kukisahau kutoka katika baadhi ya wachezaji ambao wapo kwa sasa katika baadhi ya timu ama wengine wametoka kwenye mpira wakikazia katika swala zima la pesa, pesa, pesa. Maanake kuna maisha baada ya mpira.
Yeah, hicho ndo kikubwa. Unajua Watanzania kwanza, nilisikia interview ya nani Chirwa. Kwanza Watanzania hawaheshimu wachezaji, hilo la kwanza. Kwa eka kutoheshimiwa, alafu weka kutokuwa na kitu, utakuwa mtu aina gani? Wewe weka kutoheshimiwa, lakini kuwa na kitu ambacho uko nacho mwenyewe. Wewe mimi ukiwa juu kule nitukane, tusi lolote unalotaka, lakini nikitoka uwanjani naenda kulala kwangu, nikitoka uwanjani naondoka na gari yangu, yani hivyo, yani nitukane kwa hivyo, lakini sio unanitukana pale alafu nikitoka nje naenda kugombana na mama mwenye nyumba, naenda kugombana na baba mwenye nyumba, inakuwa sio kitu ambacho
Umehitaji interview ya Chirwa. Ni kuna mengi sana amezungumza mule. Amesema kwa mfano Sure Boy ambao wewe unamtazama huyu, Sure Boy ambao unamtazama aliulizwa, mtangazaji akasema, sababu Chirwa alimuuliza mtangazaji, kwa hiyo unavyodhani hivi Sure Boy wakulipwa shilingi ngapi? Jamaa akaenda si milioni 5 6, akasema hapana, hata ni ndogo, yani zaidi hata milioni 10 na ngapi huko, hata milioni 30 ni kawaida.
hiyo ni ndogo.
Niliona mengi sana amezungumza, na miongoni mwa vitu ambavyo amesema kwao Zambia, maforena ndo ambao wanaoendesha chama chao cha soka. Na yani sitaki tupite huko kwa sababu vingi sana umevitazama na mimi nimevishuhudia. Kipi kinapungua katika soka letu ukiachana na kumchukulia mtu poa, na unadhani kipi ambacho Chirwa kimemsukuma kusema hivi, kwa sababu amepita katika moja ya klabu ambayo haiko na sera kama za Azam?
Yeye kwanza anaheshimu uwezo wa mtu, anaheshimu uwezo wa, kama alivyosema. Mi nilimsikiliza sana na kipindi chake nilikuwa nakirudia sana, kwa sababu naingia YouTube na muangalia kipindi chake nilikuwa nakirudia, kwa kama sisi wenyewe kwa wenyewe hatuthaminiani, yeye nani hatuthamini?
Hatusaminiani.
Kwa kwanza mimi na wewe, mi sithamini kazi yako. Unanipigia simu mimi sasa hivi nishasaini Azam na kuvimbia wewe, nitakuwa sithamini kazi yako. Lakini na mimi vile vile naweza kuja kufanya interview na wewe, unaweza kuniambia kitu chochote ambacho ninacho sikuwahi kukiongea sehemu na kuja kukiongea kwako, najua ataangalia hata wawili watatu.
Sure.
Kwa hiyo kwanza sisi wenyewe kwanza hatuthaminiani, hatupendani.
Penda.
Si wa Tanzania ndo tupo hivyo. Yeah.
Azam tayari. Kipi ambacho unawaahidi mbali na performance, lakini pia kunayo nafasi ya Awesu kwenda kuchagiza kupeleka ubingwa Chamazi?
Namuomba Mungu kila siku kwa sababu sikuwahi kuvaa medali ya mashindano yoyote tangia naanza kucheza mpira wa ligi kuu. Sikuwahi, huu msimu wangu wa 4 sasa naenda. Nilitamani siku na mimi nikae kwenye timu ambayo naweza kuipatia kitu au naweza kuifanyia kitu nikafikia malengo. Thamani kwa wachezaji wa ndani inahitajika kwa sababu mpira ni kazi kama kazi nyingine. Mimi nimekaa Kagera, kuna maengineer, kuna watu tu wa kawaida ambao wamesomea kitu fulani wanapata hela kubwa sana. Kwa hiyo na sisi tumeamua kitu fulani, kwa hiyo na sisi tunatakiwa hivyo hivyo kupata kile ambacho unachosema. Ya, anasa mimi kama mimi kiasi ambacho nakichukua Azam, ningekuwa nakichukua timu ambazo nilizopita nyuma tatu, sasa hivi Awesu hayupo hapa.
Milioni 40 ngapi Azam nachukua?
Sasa hivi Awesu hayupo hapa.
Milioni 40 ngapi?
Hamna, yani nazungumzia mshahara, achana na hela hizo, nazungumzia mshahara.
Yani mshahara kama milioni 30 hivi 20.
Ndio nakwambia yani nisingekuwa niko hapa sasa hivi nilipo mimi. Kwa hiyo hata ile hela ingenizidisha morali, sio kunipunguza.
Yeah.
Yeah, mimi nimeanza mpira nachukua hela kidogo, ligi kuu hiyo nachukua hela kidogo. Singida nilichukua hela nyingi, lakini nilichukua kwa miezi mitatu mshahara huo.
Basi.
Ikawa basi yeah.
Nyingi.
Sawa. Nimeenda Kagera. Ni sijachukua mshahara mkubwa, nilichukua mshahara mdogo, lakini mshahara wa on time, yani muda, yani ukifika tu tarehe 29, 28 mshahara tayari unasoma.
Na unaingia.
Yeah. Ila ni mdogo. Kwa hiyo timu zote nilizozunguka ingekuwa mshahara unaingia kwa wakati na kile kiasi ambacho mmekubaliana. Yani mchezaji ana thamani kubwa sana Tanzania.
Interview nyingi umefanya na lile swali la kadi nyekundu waga halikosekani. Ilikuwaje, ilikuwaje, ilikuwaje? Mimi sitaki tupite huko. Kipi ambacho hujawahi kuulizwa wewe?
Umeanzia wapi mpira wako? Yeah.
Cha pili,
Kwa nini umeamua kucheza mpira?
cha tatu.
Cha tatu umeniuliza wewe leo.
Tuvijibu hivyo kwa ufupi tu kwa dakika moja tukamilishe hapa ili si tuondoke.
Nilianzia Zanzibar mtaani tu. Mi yangu ilikuwa noma, sasa hivi ndo nishamaliza.
Ah, sio kweli.
Nakwambia kweli. Mimi nilivyokuwa mdogo hivi, mi ni goalkeeper, yani timu ya utotoni. Yani timu yangu ya mtaani. Sawa? Yani unajua Zanzibar, huyu hapati, kuna ile kupata na kuto kupata, au huyu mkubwa. Kwa hiyo mimi nakaa kipa. Nikishakaa kipa najianzia sasa. Kwa hiyo naanza golini mpaka goli la wapinzani. Kwa hiyo mimi naenda kufunga huko. Kwa sosi ni wadogo, kwa hiyo mimi ni kipa. Kwa hiyo nilianza hivyo, yani tangia niko hivyo, nilianza hivyo yani Zanzibar ukiwa mdogo tu, una miaka 10, una miaka 11 unaanza kucheza gozi. Tofauti na maisha ambayo nimekuja kuyakuta Dar es Salaam, haswa sehemu ambayo nilofikia mimi, Mwembe Chai Magomeni.
Kumbe chai Magomeni.
Yeah. Yaani mtoto kucheza gozi ilikuwa da. Yaani mimi nilipofika Magomeni mimi nilikuwa nacheza chandimu tu.
Na makaratasi.
Ya wa makaratasi, gombero.
Gombero kule sijui Mweka wapi huko.
Kuna mtu akanambia huyu gozi hawezi, anaweza karatasi hivi. Gozi atakuwa hawezi, lakini Zanzibar unaanza gozi kucheza mtoto mdogo. Nimeanza kucheza timu ya mtaani. Kuna siku nipo sehemu moja ya viwanja vyetu Zanzibar, akapita mwalimu mmoja anaitwa Ali Tonga, maarufu kama Tonga. Akasema bwana, mi huyu namtaka aje timu yangu. Kwa hiyo nikasogea, kuna timu moja inaitwa Aston Villa. Unajua Zanzibar majina yanakuwa mengi
Wenyewe wanaita Brazil ndogo ile.
ya Aston Villa. Nikaenda kucheza pale pale. Kuna timu moja pia ikaja inaitwa Arizona. Kwa hiyo Arizona ilikuwa iko mjini. Kwa hiyo ukicheza Arizona Zanzibar wanasema kipindi hiko sasa. Anacheza sehemu fulani. Kwa hiyo ya kuna watu wanakurespect sasa mtaani sijui nini.
Sehemu kubwa sana.
Mi kwenye mpira wakati nafika Arizona nilipata 50,000 na baskeli. Yaani nilijiona kama ile 50,000 nimepata milioni 50. Na ile baskeli nilikuwa najiona kama nimepata hama, yani hamna mtu ambaye kapata hichi kitu kwa ajili ya kitu fulani.
Ame tofauti na sure.
Yaani mpira umenipa baskeli, kumbe mpira una vitu vingi unaweza kunipatia. Umeona hiyo? Yeah. Kuna siku nakumbuka timu hiyo hiyo ya Arizona ilikuwa inaenda fainali Zanzibar, wapi Pemba, kuna Unguja na Pemba. Hiyo siku anaenda Pemba, mimi nilikuwa najiandaa kwenda Dar es Salaam kufanya majaribio timu moja inaitwa Azam, ndo timu B pale. Kwa hiyo nikakimbia ile safari nisiende fainali ili nije wapi?
Dar es Salaam na wewe unategemewa.
Dar es Salaam, na mimi nategemewa kule.
Hey.
Kwa hiyo niliwauza wenzangu, lakini unajua Zanzibar mashallah wamejaliwa uwezo na Mwenyezi Mungu wa mpira.
Yani kwamba akitoka huyo atapatikana huyo.
Ya. Kwa hiyo wao wameenda na mimi nimekuja huku. Huku kuna mtu nimekutana naye, bwana brother hivi hivyo yani. Kwa hiyo mwisho wa siku nimeenda majaribio Azam miezi mitatu kama sikosei. Naenda narudi.
Sasa kipindi hicho unaenda unarudi, pesa ya nauli, yani zile gharama za maisha.
Miezi. Gharama za maisha bwana ilikuwa Mjomba wangu ananisaidia sana, anaitwa Mohamed, ni kaka wa mama yangu mzazi. Nikaona kwa nini yani kazi yake inakuwa haimruhusu mi kila siku kuchukua hii hela, afu kwa nini niendelee kutaka hii hela kwake? Kuna rafiki yangu mmoja namuombea Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi mtaani, anaitwa Adinani. Sasa hivi ni mwanajeshi, Mwenyezi Mungu amjalie. Huyo ndo akanambia hapana kukata tamaa, mimi kwa kila siku nitakuwa nakupa hiyo hela nauli wewe ya kwenda kurudi, ila usiache kwenda.
Wewe ukacheze mpira tu
Ya ni mshikaji tu, mshikaji mdogo, yani ye mwenyewe ilikuwa hana uwezo wa kusema anapata labda kwa siku 20,000 au 50,000, hamna. Mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa kwa nini ananipa, kwa nini anapa, lakini ilikuwa anatamani mimi kuniona kwa sababu ilikuwa anajua ninao uwezo wa kufanya kile kitu.
na utafika pale ambapo unapomhitaji
Kwa hiyo ile miezi nilotumia, ule mwezi nilotumia kwa ajili ya mjomba, mwezi mmoja na siku kadhaa, nikasema basi siendi tena. Ule mwezi mwingine na siku kadhaa ndo alimalizia huyo Adinani. Namshukuru Mwenyezi Mungu na mpaka sasa hivi niko naye. Simpi kitu kama kusema nampa hela labda, hapana, ila nikirudi, bwana mimi nataka kitu fulani, nampelekea kama zawadi, hichi hapa, hichi hapa.
kama malipo na sure.
Kwa hiyo chochote anachoniomba yeye kinachohusiana na mpira, sijawahi kumpinga kwa hichi nampa mtu fulani. Moja kwa moja na kwa hichi ni chako. Kwa hiyo nilienda, baada pale yalitokea kutofahamu Azam. Azam mimi nilikaa miaka 2. Naondoka mimi natoka getini nasema kama mimi na matatizo na hii timu, yani mimi ndo mwenye matatizo na hii timu, basi siwezi kurudi. Ila kama nimeondoka kwenye hii timu kwa ajili ya matatizo ya mtu mwingine, basi kwenye hii timu narudi.
Jamaa unakutana na figisu nyingi,
Ya kwenye mpira lazima, yani hata kama kuna vijana watoto wanataka kufikia malengo yao ya mpira, mpira safari ndefu brother. Mpira una vitu vingi sana, mpira unataka uvumilivu, mpira hautaki tamaa.
unahitaji subira, lakini mpira ni mchezo wa wakati, muda ukikuacha nao.
Unahitaji subira. Muda ukikuacha, yani kama wewe uliuacha na wewe ukikuacha, yani usiendelee kusema utakuja tena.
Sure.
Kama hutaki, huupendi, unaudharau, na wenyewe utakuja kipindi utakuwa haukutaki, haukupendi, utakudharau.
Mpaka sasa una miaka mingapi?
Na mpaka sasa hivi elfu moja, piga mahesabu 1998. 20 na ngapi? 2 1 2 22.
Mimi sabati ilinishinda brother, 22.
Yeah.
Mimi nikushukuru na siku bwana, ukihitaji baga, ukihitaji milkshake, shawarma, basi hapa ndio chaguo bora na sahihi kabisa. Hawa wanapatikana muda wowote ukiwapigia simu, hata kama uko nyumbani pale Mwembe Chai, basi bwana nileteni. Hawa wanaleta mpaka Magomeni pale. Bwana hadi nani Rucho tumemkuta. Awesu, nyumbani wako kuita Rucho. Awesu Awesu tumemkuta bwana, mzigo wake huu hapa. Asante sana na shukrani kwa muda wako.
Asante sana.
Asante. Bwana, hii ni Soka Base ya Dar24. Nilikuwa na Awesu Awesu. Kama ulikuwa ufahamu, huyu jamaa alikuwaga ni golikipa. Alafu mimi hapa nitakwambia siku nyingine mimi nilikuwaga nani. Hii ni Soka Base, nyuma ya kamera Frank Mabaru kwa udhamini mnono kabisa wa Real Burger. Si tunakwambia bye bye, lakini pia utumie mfumo wa Mlipa. Mtayarishaji ni Shaban Kondo. Kwaheri.